Karama na vipawa makanisani vimeuawa kwa uchawi wa maneno. Wangapi makanisani walikuwa na karama kutafsiri ndimi? Siku alikuwa na tafsiri, mkageuka mkamkata jicho, ulipoguna tu ndani, alitazama jicho lako, ukawa mwisho ya kutafsiri ndimi, mpaka leo hajawahi kufukuta tena uchawi wa maneno. Wangapi walikuwa waimbaji wazuri? Siku moja kuhani akasema, mwimbaji gani wewe? Hii ni kwa sababu maneno yanadhoofisha, maneno yanaua. Na shetani anapotaka kukutandika lazima awepo kwanza wa kukusema vibaya. Lakini kwa sababu tumefichwa, maneno yao, laana zao, matamko yao, viapo vyao na nabii zao zitabatilika katika jina la Yesu. Tulianza kongamano Jumatano tarehe 10, alafu tarehe 9 nafikiri ilikuwa Jumaa hapa Metropole karibia Voda Shop, nikaona mtu mmoja ananiwashia taa alafu anatoa mkono nje ananiambia simama, simama, simama. So ikabidi nisimame, nikasema ni kitu gani? Alipotoka nilikuwa sifahamu. Aliponiona akaanza kulia, akawa anafuta machozi yake, hakutaka nijue kwamba analia. Akamwambia mtumishi, pole pole, na bila shaka umesikia. Umesikia. Nikamwambia umesikia nini? Yaani pole, sisi tunaipenda huduma yako hata nikamwambia ni nini shida? Kanisani kwetu amemleta mtumishi kutoka mbali, akaja kuhubiri kwamba huduma yako ni ya kichawi, akahubiri kwamba huduma yako ni ya kiganga, akahubiri kwamba huduma yako ni uchawi kabisa. Kwa hiyo na wameletwa kwa sababu sisi Jumapili pale kwenye huduma yako ile ibada unayofanya ushirika wa meza ya Bwana kila saa 9 Jumapili huwa tunaipenda, kwa hiyo huwa tunashiriki, tunakuja. Nikamwambia ehe, sasa unalia nini? Number 1, anayekusema hana ulicho nacho. That is one. That's number 1. Number 2, anayekusema umemovertake. Sasa nikamwambia hivi nisitaje hilo kanisa. Nikamwambia sasa subiri kesho tarehe 10 karibu na hilo kanisa na mkutano. Sikilizia hiyo idadi ya watu kwa sababu aliamini watu hata katikati ya mvua watu wanasifu, katikati ya mvua watu wana ai, huwezi zima hii ngoma. Hii ngoma haizimiki hiyo, haizimiki. Shida ya watumishi, shida tulio nayo watumishi nini? Nisikilizeni kwa sababu najua mko hapa na najua mnanifuatilia. Na najua Mungu amenituma Arusha, Mungu amenituma kwa watu. Naombeni nafasi tafadhali, naombeni mnipishe tafadhali. Nikamwambia madam, washa gari alafu sikilizia hiyo ngoma, na niko jirani na nyie, fuatilie. Na najua sasa hivi wanaperuzi kuangalia picha, wanasikiliza, wanaperuzi kuangalia picha. Hii ngoma haizimiki, hii ngoma hairudi nyuma, mbele itaenda. Haina dini, haina dhehebu, haina masikini, haina tajiri, haina aliyesoma, haina asiyesoma. Hii inakwenda na hii ni saa. Alafu hawa watumishi wanao, unajua mimi nafikiri kwa ushauri wangu, unapoalikwa mahali kwenda kuhubiri na hauna ufunuo na hauna message, ni vizuri ukawapelekea hata kinachopatikana kwenye mazingira yako. Na maanisha nini? Kwa mfano, nimetoka Meru, nimealikwa kwenda kuhubiri labda Manyara na sina message. Kinachopatikana Meru ni ndizi na maziwa. Ni vizuri nikawapelekea hata ndizi tu. Kama huna message, usipotezee watu muda tafadhali. Watu wamechoka, watu wanataka majibu, watu wanataka kumuona Elisha tai, watu wanataka kumuona Bwana kabla Yesu hajarudi. Waisha takabaye. Kama umealikwa Arusha, umetoka Kigoma, njoo hata na gunia la dagaa kama huna message. Kama umetoka Kahama, Shinyanga, tuletee hata mchele wa Kahama. Acha fujo, acha. Kama una message leta mchele, leta hata ndizi. Lakini hii ni saa, na Arusha ni kwa ajili ya Kristo, Tanzania ni kwa ajili ya Bwana, dunia ni kwa ajili ya Bwana, na hii ni saa. So, lazima tu graduate, tutoke kwenye level ya kudhoofishwa na maneno. Nikamwambia fuatilia huo muziki vizuri, fuatilia vizuri, fuatilia vizuri. Ambia wao fuatilia vizuri. Alafu mimi swali ni hii, unajua mapepo yanafahamiana. Inakuwaje wewe una Roho Mtakatifu unashindwa kuitambua kazi ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu mapepo kwa mapepo wanafahamiana, wanapeana signal. Ni vile huwezi kuona kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo yakikutana hata kwenye mikutano wanapeana 5. Yanatambuana. Lakini mtumishi unashindwaje kuitambua kazi ya Bwana? Jamani. Wewe, hii uone hata ng'ombe anakuja kusikiliza neno. Ng'ombe huyu amekata kamba, angalia kule. Unajua nikwambie kitu? Ni vizuri makuhani wakajua hili. Iwe ni askofu, Iwe ni mtume, iwe ni nabii, naomba wajue hili. Madhabahu inapoyumba kiroho, washirika ambao wanafikiri ni wajinga huwa wanajua kwamba hapa hamna kitu tena, hapa imebaki ni utajiri tu, hapa imebaki ni wenye fedha tu, hapa imebaki ni uasi, ni kufunika tu uovu. My friend, waambie ametokea mtu mmoja asiye na simile, ametokea mtu mmoja asiye na dini, asiye na dhehebu, ametokea mtu mmoja asiyeogopa mchana, asiyeogopa usiku, ametokea mtu mmoja asiyeogopa dini, asiyeogopa wakuu wa dini, anaisema kweli asubuhi, mchana na jioni.